You are watching Van TV Media, your favorite channel.
Mimi ningalikuwa na maoni kama yafuatavyo. Jina ni Michael. Nashukuru sana Mheshimiwa Eric aliposema kwamba tupunguze governors ili pesa zinazotoka kule juu zize chini kasaidia wananchi. Pia viti kama hivi ya women rep hatuoni maana ya hii viti kama hivi, maana wao wamejipeleka kule mbele ili kutetea maslahi yao. Je, mbona hatuna men representative na kuna kiti kama cha women rep ambao hatuoni kazi yao? Tafadhali wananchi, sisi wote tunaungana kwa kusema kwamba hivi mambo kama hayo yatupiliwe mbali, tuwe na viti vichache ili pesa ziwe zinakuja mashinani kusaidia wananchi. Maana watu kama hawa nominated MCAs pia hatuoni kazi yao. Wao wako tu pale kukula mshahara na kutembea na kuwahadaa wananchi kwamba wanafanya maendeleo. Tupunguze vitu kama hivyo na tuwe na serikali ambayo italeta manufaa kwa mwananchi wa chini.
Kwa majina mimi naitwa Ratemo katika hapa bunge. Mimi maoni yangu nilikuwa nataka kuzungumzia kidogo kuhusu Mheshimiwa Eric Omondi ambaye amesahau kwamba Kenya iko na makabila karibu 47 kufika sasa hivi. Eric Omondi amesahau kuwa tukisema tukuwe na magavana wanane, kuna watu wengine kwa sasa wanaumia, hata hao magavana tuko nao 47. Nazungumzia kama jamii yangu ya Wakuria, kama Kuria wametoka Migori, kupata kiti kama gavana inaweza chukua muda mrefu sana pale Migori kwa sasa ni ngumu. Kwa hivyo kwangu mimi ningeomba kitu tungetoa kwa hii government ni women rep, tunge make sure tutoe, tupunguze MCAs na tutoe kitu inaitwa Senate. At least tuone kama tutatolea serikali mzigo mkubwa ambayo inalemea serikali. Sasa Eric Omondi ajue kwamba hiyo akileta mambo ya kusema tukue na magavana nane, US kuna kabila ndogo. Ukiingia mahali kama Nyanza province, kuna Wakisii, kuna Wakuria. Tukisema tukuwe na gavana mmoja pale, hii ni kumaanisha kwamba itakuwa Wajaluo wanaongoza kila wakati. Sasa hizo kabila zingine zitaanza kulalamika, ambapo hiyo ni kama sasa nataka kurudisha kwa vita yenye tumetoka. Tushatoka hapo, Kenya imepata ni nchi ambayo imesonga mbele kwa jua. Tukitutoa ni women rep, senate na MCAs wapunguzwe, halafu ndio serikali ikuwe mzuri. Hii nataka kuzungumzia mambo ya
You are watching Van TV Media, your favorite channel.